ألبس الله التوفيق وقع.
Amin ya Rabbi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi ala kulli ni'mah. Alladhi qala wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Wa usalli wa usallimu ala habibihi sayyidina Muhammad salatan yukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa yukrimuna binuri alfahmi wa yudihu lana ma ashkala hatta yufhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, uhayyikum bitahiyati alislamiyyati at-tayyiba al-khalida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa hakika baada ya kumshukuru Mola ambaye yeye ndio mwenye haki ya kushukuriwa, na pia baada ya kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mno mtume wake bwana yetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nianze kwanza kwa kuwashukuru ninyi, shukrani ambazo hakika yake anaijua Mola Subhanahu wa Ta'ala, shukrani ambazo kinywa changu na ulimi wangu hakimiliki namna ya kutamka herufi zake na jumla zake na msamiati wake, lakini itosheke kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo alimu dhamair, anajua vilivyomo katika vifua vya watu, na hakika anaelewa namna kifua changu kilivyojaa shukrani za dhati, mimi binafsi na wale ambao nimefuatana nao katika ziara hii, na namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa shukrani hizo atuzidishie, la in shakartum la azidannakum. Nawashukuru sana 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 ndugu zangu wa nchi hii ya Oman kwa mengi, lakini kubwa kwa mapokezi ya kifakhri, niseme mapokezi yanayothibitishwa na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim, yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim haja mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuha nafsihi faulaika humul muflihun. Allahumma ij'alna minal muflihin. Tangu tumefika katika ardhi hii, kabla ya sisi kutaraji na kutamani, tumekuta kila tunachokitaka kiko mbele yetu. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Sisi natanguliza kusema hakuna cha kuwalipa kwa shukurani na mapokezi makubwa ya thamani mliotufanyia, ambayo la yaliku bina zaidi ya kuombea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Mwenyezi Mungu nanyi awalipe kila la kheri, awafanyie wepesi katika mambo yenu, awafungulie kila mlango wenye ishara ya kufungika, lakini awaepushe na kila aina ya changamoto ambazo zinawakabili za mashariki, magharibi, kusini na kaskazini. Mwisho wa yote, nyinyi na sisi na wote ambao tuko nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atukusanye mbele ya haudhi ya Bwana sallallahu alaihi wasallam, tunywe vilivyomo na hatimaye tupate Firdaus aljanna. Nimeanza kutanguliza shukrani hizo kwa sisi tuliokuwa mbele yenu, lakini kabla sijasema chochote, kwa sababu hakuna tulichokuja nacho, nimesema juzi katika mhadhara wa mwanzo kabisa, sidhani kwamba sisi tutakuja kulisema jipya ambalo nyie hamlijui.
Bali huenda tukawa na kituko tu, kama alivyosema mwenye kusema, wa min ajabin ihda'u tamrin li Khaybarin wa ta'limi Zaidin ba'dha ilmi al-fara'id. Sasa ni ajabu kubwa mtu kutoka Magomeni Manzese akapeleka zawadi ya tende Madina, tena kwa wakati wa msimu huu ambao tende zinaiva. Asema hiyo ni ajabu kubwa. Au kukusudia kumfundisha mtu ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemhakikishia kwamba ndio bingwa nguri wa ilmu ya faraidh, ambaye ni Zaid bin Thabit, kwamba kaa Zaid ni kufundishe ilmu ya mirathi. Kwa hiyo ndio sisi wajina bibidhaati muzjat, tumekuja na vitu tu, laiti sio kufunguliwa mlango wa zawadi basi tungekaa kimya, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufungulia mlango wa kupeana zawadi.
تواضع
Innal hadaya biqadri muhdiha la muhda ilaihi, zawadi inatizamwa na inathamaniwa kwa kiasi cha yule anayetoa, wala atizamu yanayopewa. Leo imekuwa ni tabu watu kupeana zawadi kwa sababu tunaulizana hivi, Sheikh Rashid, mimi nikimpa muogo atapokea huyu? Tabu imekuwa kubwa. Ndio unaomiliki muogo mpe. Sasa akiutupa haya, akiuchemsha haya, lakini mpe zawadi, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tahadu tahabu, pia nini zawadi mtapendana. Kwa sisi tumekuja na kijizawadi tu
kubwa sana.
kidogo Sheikh Rashid, tunakuomba mkipokee, kwa sababu tu tunachokilenga kwetu mtupende na sisi tuendelee kuwapenda. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Mnasalimiwa sana na Watanzania
Assalamu alaykum.
kwa nafasi zao. Tulivyoaga amesema mashaallah, mnakwenda kwenu,
Allahu akbar. Takbir.
mnakwenda nyumbani, wala hamtonyongeka, mnakwenda kwa watu wenu. Na alhamdulillah thumma alhamdulillah, tangu tumeingia kila ninayemgusa kama hakuwa shemeji yangu huwa babu yangu. Leo walilahi alhamdu nimeingia nyumba nyingi, amba huyu halo wako, huyu kadha, ala basi mimi sitaki kuondoka. Lamma kana asli min turabi fakulluha biladi wa kullu almustawtinina min aqaribi. Maneno ni hayo. Maadamu asili yangu ni mchanga huu, basi kila ulipo mchanga ni kwetu na kila waliopo huko ndio wenyeji wetu, ndugu zangu. Kwa hiyo sisi ndugu zenu, na umri wetu mnauona, watoto kabisa, tunasema kule hata wali wa shingo hujatupita, lakini mtupokee.
Tawadhu.
Mnasalimiwa sana. Mheshimiwa Rais anawasalimia wa Tanzania, lakini Mheshimiwa Rais wa Zanzibar anawasalimia. Alhamdulillah, Mufti wa bara anawasalimia, Mufti wa Zanzibar anawasalimia, na ndugu zenu wote Waislamu na wasio Waislamu wanawapa salamu nyingi sana.
Wa alaykum assalam.
Na nitangulize kusema wanawaomba maombi yenu ya kheri, dua zenu. Wanakwenda katika kipindi cha intikhab, cha uchaguzi, na kama inavyojulikana uchaguzi ndio uchaguzi. Kwa hiyo mkiamka usiku, mchana, basi mnyanyue mikono yenu kuhusiana na ndugu zenu wa Tanzania. Inshallah kheri. Cha kukisema ni kitu ambacho cha kuongeza zaidi mahaba, lakini kwa vile tumefunguliwa mlango wa kukumbushana, mimi naona labda tuzungumze aya mbili zilizomo katika surati Yunus. Qala Allahu tabaraka wa taala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wal akhirah la tabdila likalimati llah dhalika huwal fawzul adhim. Allahumma ij'alna minal faizin. Kwa dakika chache sana Labda tuzipitie aya hizi kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataturuzuku na atatuneemesha na atatusamehe pale tutakapokengeuka na kukungwa. Leo si Tanzania, si Omani, si mashariki ya ardhi wala magharibi yake, si kusini wala kaskazini, kwa muda wa aina yote, si mchana si usiku, dunia imegubikwa na kufunikwa na vitu viwili, alkhawfu walhuznu.
La ilaha illallah.
Hakuna aliyesalimika. Kila umuonaye kwa nafasi yake ana hofu kubwa. Kila unayemuona kwa nafasi yake muda wote mkono wake uko shavuni, ana huzuni kubwa. Na laiti ingekuwa Mwenyezi Mungu vichwa vyetu amevifanya ni transparent, tunaona vilivyomo kwa mwenzio kichwani, tusingesogoleana kama hivyo, kwa sababu wewe una mzigo mkubwa, na ukimtizama mwenzio kama hivi ungekuwa unaona haya maji ungemkimbia. Umefikia maneno kusema kwamba ingekuwa tunashikiana vichwa kama tunavyoshikiana vilemba na kofia, hebu nishikie na kwenda hapo, kichwa changu singekiweza, nikwambia nikamatie. Hiyo hofu nilokuwa nayo na huzuni iliyonigubika dunia yote bwana. Allahu Akbar. Tunaswali lakini tuna hofu, tunaswali tuna huzuni, si baba si mama, ya salam, si mkubwa si mdogo. Niwaambie, si kiongozi si raia, si meneja si mwajiri, wote unayemuona kila mmoja ana hofu ana huzuni. Imethibiti ile lanabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'in wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarati. Lakini tazama mbele, wabashiri,
Sabirin.
tukumbushe kidogo kilichomo katika aya hizi mbili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachotueleza vipi tunaweza tukaepukana na hilo jambo. Na niwaambie, huo ndio mtihani wa mwanzo aliopewa mwanadamu wakati anakuja katika ardhi hii. Kumbuka Adamu alayhi salam anatoka janna analetwa huku, aliogopa. Anasemaje Qur'ani? Mpaka Mwenyezi Mungu akamwambia, fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun qulna habitu minha jami'a. Ameanzia hapo. Limetokea la kutokea kule kwamba hapakufai tena Adamu hapa, hapakufai bwana. Yaliyotokea, wewe sio mkazi wa huku, ambako kule alikaa Adam mzee wetu alayhi salamu akiwa na mambo makubwa kabisa. Ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna ila akhir al-aya. Adam alayhi salamu amekaa kule, anakula atakacho, anasema apendavyo, anavaa kinachompendeza, ili mradi maisha yalikuwa mazuri. Ukatokea mtihani ule, akaambia huku akukufai, hai hai hai, fungasha, toka. Mashiatullah, nitoke, wewe toka. Naenda wapi? Ambaye unakwenda Omani, Maskati. Jangwa lile, uoga huo. Mungu akamwambia qulna habitu minha jami'an, haya teremka, teremka Omani, tunakuhusu wewe, ni mtu wa Magomeni. Anamuuliza Mwenyezi Mungu, naenda vipi kule? Anamwambia fa imma yatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Maki alikuwa na vitu viwili, ana hofu ya upya wa maisha anayokwenda kuyaanza, lakini ana huzni wa mazoea ya maisha aliyoishi mazuri anayoyaacha ulimwenguni. Hofu na huzni maana yake ni hiyo. Hofu, hujui kesho kuna nini. Huzni, jana nilijua hali yangu ilivyokuwa nzuri, Na iacha vipi? Anaambia fa imma yatiannakum minni huda, wenenda utakujia miongozo. Basi haya mambo mawili hutokuwa na uoga wa huko, hivyo hivyo kweupe jangwa la majabali, nenda na haya ya huku, haya usiyahuzunikie, yamepita, lakini kule utayakuta tu mazuri kuliko haya. Leo tumerudi maadamu wapya tena. Ajib, ulimwengu una umeme, ulimwengu una simu na internet, ulimwengu una magari ya umeme, sasa tunakwenda magari ya gesi, ulimwengu una nini hizi mukayyafa KC, kila kitu.
AC.
Lakini wallahi umeamka umezungukwa na kila kitu, unaogopa vile vitu ambavyo ingekuwa ndio msaada wako mkubwa, unaviogopa hivyo hivyo. Juzi nimesema pahala, ya Allahu Akbar, angalia hofu tuliokuwa nayo. Kila nyumba unayolala, ili ulale vizuri, sharti uwashe moto kwanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, mkitaka kulala zimeni moto. Ni hadithi sahihi, ni sunna. Kabla hujalala hakikisha kila kinachowaka humo ndani kizime. Nenda jikoni kazime moto, wapi, zima switch. Leo tumeiacha sunna hii, tunawasha moto ndo tunalala. Umeme, nyumba zote zina nyaya za umeme. Ya salam, moto mkubwa kabisa huyu. Mtume sasa zima huo ulale wewe. Sasa unauwasha jikoni, unauwasha kitandani, na sasa hivi mpaka unaziba kichwa chako na umeme, simu iko hapo hapo, umeme mtupu. Mungu anasema hiyo ni hofu kubwa. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Kitu gani kitakachotutoa katika hofu hizi? Mungu anatoa sifa za watu ambao hawatakuwa na hofu. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao, ili hofu hii tuliokuwa nayo itutoke. Wa kwanza wenu mimi, hofu itoke. La khawfun alaihim wala hum yahzanun. Anasema alladhina yu'minuna, alladhina yu'minuna wa kanu yattaqun. Ya jamaa, tizama ijazul Quran. Alladhina amanu, kisha wakanu yattaqun. Ni wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu tayari. Ndio sisi alhamdulillah. Kullu wahidun minna amana billah. Hakuna hapa amemwamini Mwenyezi Mungu. Wote tunasema la ilaha
illa Allah.
tena ya dhati. Mtihani uko hapo mbele tu. Wakanu yattaqun. Wakanu imekuja kwa fi'lu mudhari. Imani si hoja kumbe. Taqwa, tena taqwa by consistency, taqwa endelevu. Wakanu yattaqun, yani akiwa nyumbani wakanu yattaqun, imekuja kwa fi'il mudhari. Akitoka barabarani wakanu yattaqun, akiwa kazini wakanu yattaqun, akiwa kwenye biashara wakanu yattaqun.
Yattaqun. Yattaqun.
Sasa kama mume wakanu yattaqun, yeye ni mke wakanu yattaqun.
Yattaqun.
Sisi tumefeli hapo tu.
La ilaha illa Allah.
Takwa zetu zinakuja kwa vipande, hamna consistency system. Msikitini wakanu yattaqun, ukituona namna tulivyo msikitini, takwa, nahnu ahlu littaqwa, tunavyoswali, tunavyonyenyekeana, tunavyosalimiana. Lakini mkute mtu sasa dukani kwake, wakanu yattaqun, imempiga chenga. Huyu lazima hofu na huzuni atakuwa nayo. Baba akiwa msikitini wakanu yattaqun, ngoja uangalie anavyotekeleza haki zake nyumbani kwa mkewe, takwa imempiga chenga. Mama mambo yake mazuri, lakini sasa vipi anatekeleza haki zake na mumewe, takwa imempiga chenga. Mwenyezi Mungu anataka alladhina amanu, imani zetu hizi tuzifunike sasa na takwa. Ma huwa takwa? Wanachuoni wameeleza vya kueleza, wametofautiana, kila mmoja ameeleza takwa kwa namna yake.
Lakini tutosheke tu na yule aliyosema takwa ni vitu viwili: kuamrishika pale Mwenyezi Mungu anapotuamuru na kukatazika pale Mwenyezi Mungu anapotukataza. Basi wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu, yani wakati wote usitoke nje ya daira hiyo. Kasema Imam Ali katika kueleza hilo, anasema attaqwa kwenye hivi viwili unavipata. Cha kwanza alkhawfu min aljalili, yani hakuna cha kuogopwa mbele yako wewe zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ili tuseme huyu ni mcha Mungu, ni kwamba hakuna anachoogopa zaidi ya Allah tu. Haogopi, natoa mfano mzuri, haogopi hata njaa. Leo jamani, kati ya Allah subhanahu wa ta'ala na njaa, wengi tunaogopa njaa kuliko Mungu.
Inna lillahi.
Na utizame tu katika maisha, ukiambiwa huku kuna Mungu, huku kuna njaa, unakimbilia wapi? Unamkimbia Mungu, unakimbilia njaa. Ndio utamkuta mtu anakula rushwa, anatapeli watu, anasema urongo. Wallahi usinione hivi, wallahi mimi leo nimeacha mgonjwa nyumbani huko. Na kuna wengine sijui huko, kuna watu wengine kila siku wanaua ndugu zao. Leo kafiwa na mwanawe, kesho kafiwa na babake. Kesho kuna mtu mmoja alikuwa akija markazi kila siku kafiwa, nikamuuliza hawajesha watu huko kwenu? Hawajesha. Ni mtu kidogo anapenda penda mizaha mizaha. Nikamwambia, "Eh bwana, mimi nakupigia hesabu wewe watoto wako wote wamekwisha." Mimi na wewe. Kwa nini? Anasema urongo tena mkubwa wa kuwaua na kuwatanguliza wenzio barzakh, kwa sababu tu anaogopa njaa kuliko kumwogopa yule alisema msiseme urongo. Hapo yani kuna la takdhib, usiseme uongo. Lima taquluna ma la tafalun kabura maqtan inda Allahi an taqulu. Halioni hilo neno, yeye anaangalia wakati mdogo tu kwamba hapa mimi nitakisema chochote nitakachokipata, ahlan wa sahlan. Mwenyezi Mungu atuvue na hayo. Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Kwa hiyo Imam Ali anasema attaqwa alkhawfu min aljalili, kumwogopa Mwenyezi Mungu katika kila unachokiona. Bala ana akhafu Allah. Vipi sasa namuogopa Mungu mimi? Huwa na mifano huwa anapenda kutoa, wala tusingojee kushinikizwa. Uko kazini, upo katika deski lako la kazi, ukasikia Allahu akbar, Allahu akbar, ya subhanallah, moyo wako uogope kwa ili neno Allahu akbar la adhana kuliko ile kazi, kuliko bosi. Takwa inaanza kuthibiti hapo. Sifundishi watu utovu wa nidhamu kazini, lakini si ndio aliyosema Mwenyezi Mungu, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim. Muona mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala alivyoziteremsha hizi aya. Leo tunaongea na Mwenyezi Mungu tu anatufundisha. Innamal mu'minuna, waumini wa kweli, alladhina ni wale ambao idha dhukira Allah, anapotajwa Mwenyezi Mungu, wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinapata wajal, zinaogopa. Mfano mzuri niupenda kuutoa pia kwa wanafunzi kule, ni kipindi kile watu wamekaa darasani, kwa mfano mwalimu hayupo wala mkuu wa kitengo chochote hayupo. Kinachotokea pale kwamba kila mmoja husema habari zake, ikawa zogo limeshamili, huyu anasema hichi, mwingine anazungumzia habari za mpira, jana Simba kafungwa na Berkane, huyu anasema zogo zogo. Kisha anatokea mtu sasa anamtaja mwalimu mkali pale sana fulani huyo. Ile hali inayowapata wanafunzi ndio wajara, ile hofu kubwa. Au umekaa unakunywa kahawa na tende hizi za rutabu zianza kutoka hivi sasa hivi, rutabu unatafuna vizuri, la mwaka huu neema wallahi. Kisha akaja mtu akamwambia nyoka huyo. Ile hali unaipata pale ndo alladhina idha dhukira Allah, Tupo hivyo? Ni kama anachekesha hivi, lakini Mwenyezi Mungu anatupa njia. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na zinaposomwa aya zake kama hii, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim, ndo aya yetu ya leo zadatuhum imana, wanazidi kiwango cha imani, imani inaongezeka pale. Sasa da, haya ilikuwa siyajui, kumbe ni haya. Ni akitoka pale anaanza maisha yale aliyokumbushiwa pale. Mwenyezi Mungu ajalie katika hao. Akasema kingine Imam Ali katika takwa, alkhawfu min aljalili wal amalu bitanzili. Sasa na kuishi kwa mujibu wa Qur'ani inataka nini na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelekeza kitu gani. Mlango mwingine mzito huu, kwamba ukiamka asubuhi, hata kama ulikuwa na miadi na mipango yako mizuri ulioipanga ya kuifanya, lakini wa kwanza kukiuliza ni kitabu cha Allah. Leo nina ahadi na fulani bin fulani kuhusiana na jambo kadhaa, hivi Qur'ani inasemaje kuhusu lile? Nikalifanye au nikaliache? Ikiwa Qur'ani inakwambia endelea nalo, ukalifanya. La, Qur'ani inakwambia usifanye kitu hicho, ukaacha. Hiki ni kitu ambacho pia hatuna. Yaani sisi katalogi yetu si Qur'ani tena, wala sio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunazo katalogi zetu nyinginezo huko ambazo kwamba ndio zinasema. Mwenyezi Mungu atujalie alkhawfu min aljalili wal amalu, akasema walqanaatu bilqalil, na kutosheka na halali, ijapokuwa katiti, ijapokuwa ndogo sana. Yani unachokitumia wewe kiishie katika halali yako. Kiwango na ubora si kitu sana. Kwanza ni halali, kwamba kingi au kichache usitizame. Je, hiki kitu kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni halali yangu? Kuna mfano mmoja katika aima na wanachuoni alikuwa akikaa madrasa kama hivi, anasomesha anasomesha anasomesha. Mwisho wa darasa alipofungulia mlango wa maswali, mtu mmoja akanyosha mkono. Aha, usemaje? Akasema, bwana, mimi sina swali. Swali sina, nimeelewa vizuri ila mimi nakuomba dua shekhe, pamoja na yote ukimaliza hapa nyanyua mikono kwa Mwenyezi Mungu, mimi naamini wewe ni mujabu dua, Mwenyezi Mungu anakubali dua zako, nifanyie dua na tatizo. Haya, tatizo lako nini? Nasema wallahi nimejipanga, nimepambana kwa muda mrefu, Mwenyezi Mungu akanijalia nikapata pesa, nikanunua kijibuzi, nikaona nianzie maisha kufuga huyu mbuzi. Ndani ya wiki moja kaibwa, kaja mtu kamjepa, hayupo.
Allahu akbar.
Sasa na niombee Mungu airudishe nafsi yangu katika subira, nisije nikasema maneno mengi. Nimejipanga kwa muda mrefu, miaka mitatu natafuta senti za mbuzi yule, watu wamemchukua huyo huyo. Kwa hiyo mwambie Mwenyezi Mungu anipe subira, na mwenyewe amesema ma nansakh min ayatin au nunsiha nati bi khairi minha au mithliha, anipe mwingine. Akaambia basi haya, akanyanyua mikono juu, akamwombea subira, akamwombea badali njema, akaondoka. Alivyoondoka, tizama hapa, yule mwalimu akawaita wanafunzi wake, akasema miongoni mwenu nyinyi hakuna mfugaji huko? Akatokea mmoja, naam, mimi mfugaji. Vizuri. Hivi mbuzi anaishi umri wa miaka mingapi? Watu wakatofautiana, lakini mmoja akasema ndani ya miaka miwili, miaka miwili na nusu mbuzi anakufa, ndio umri wake, kashazeeka wa zamani kabisa. Akasema basi kuanzia leo mimi ni haramu kula mbuzi ila baada ya miaka miwili na nusu.
La ilaha illallah.
Kwa nini? Makhafa, kwa kuogopea asije akamla yule alioibwa.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Takbir. La ilaha illallah.
Yani ni haramu, msinialike huko baghani, sijui wapi, mbuzi mbuzi, jamani, huko ni kuku tu na ng'ombe. Kwa nini sasa asije akaja yule? Wenzetu walifikia hapo. Kwa nini? Katika kupanga na kujichunguza Atosheke na halali yake, asije akala akanywa akavaa akatumia kisichokuwa halali mbele ya Allah. Ni msiba mkubwa, kwa sababu utamrudisha katika hofu na huzuni aliyokuwa nayo na Adam alayhi salam. Kwa hiyo alkhawfu min aljalil walamalu bitanzili walqanaatu bilqalili, na cha mwisho walistidadu liyaumi rahil, kukaa mtu kujitayarisha na kujipangapanga na kujifunga kwa ajili ya safari ya mwisho isiyokuwa na shaka. Na hiyo haina maana kwamba sharti utangulize sanda yako kwamba nikifa, jamani, sanda yangu hapa najitayarisha na kifo, au nioshwe na maji ya Zamzam. Ehe. Na wengine hata huko kwetu husema jamani, nikifa mimi nikazikwa huko alipozikwa babangu na babu yangu, kule ndio kulipo katika kitovu chetu. Pamoja na hayo, istidad liyaumi rahil ni maisha ya takwa.
Inna khaira zadi
Inna khaira zadi taqwa. Mwenyezi Mungu atujalie katika hayo. Kwa hiyo ndio Mungu akasema ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Mwenyezi Mungu akasema lahumul bushra, hawa wana bishara njema. Ni yale ahadi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyosema inna lilmuttaqina mafaza hadaika wa anaba ashabul janna ashabul yamini ma ashabu ila fi sidrin makhdudin wa talhin mamdudin wa dhillin mamdudin wa ma'in maskubin wa fakihatin kathiratin. Mungu amesema ahadi hizo, wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Chukua kama hii, Mungu asema ahadi ya Allah, kisha sema wa kana haqqan alaina, ya subhanallah. Ni amejiwajibishia Mwenyezi Mungu kuwapa ushindi waumini. Mbona haupo? Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Nasema maadamu wewe ni muumini, wakati wote utashinda, utashinda maisha, utashinda maadui zako, utashinda kila ambacho kina haki ya kukushinda wewe utakishinda. Haqqan alaina nasrul mu'minin. Tunajiuliza, ulimwengu na nusru kwa waumini? Ndio, lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Mungu kishawatangazia habari njema katika maisha yao ya ulimwengu na maisha yao ya akhera. Akasema la tabdila likalimatillah. Mungu habadilishi maneno yake, yani hawezi akaziogopa ahadi zake. Leo binadamu kwa binadamu huwa ukamwambia mtu ukifanya kitu kadha kadha kadha, basi nakuahidi nitakulipa kadha kadha, lakini tabidilu likalimati inapatikana. Ahadi zake mwenyewe mtu akaziogopa, akiona ile jambo la huyu atafanikiwa, nilimwambia huyu nilimwambia akifanya hivi mimi nitampa gari. Unatafuta njia asifanye lile ili usimpe gari. Mungu asala la tabdila likalimatillah. Maadamu nishasema innal muttaqina fi jannatin wa uyun, sibadilishi. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, sibadilishi. La tabdila likalimatillah. Mi mtu kidogo wa michezo michezo. Sasa mwaka mmoja kuna timu moja kule kwetu iliambiwa ukichukua kombe kila mchezaji atapewa gari. Kila mchezaji tena atapewa gari ya maisha, sio mchezo. Wale watoto wakajipinda, wakapita stage zote tangu makundi, mtoano, wakaingia nusu finali, finali wakaingia. Kama kesho kutwa mechi, akaambia sikizeni, hebu fungueni. Fungueni basi. Mwezo mimi wa kuwapa nyie magari mimi sina. Sasa mala yudraku kullu la yutraku. Mtakuja kukosa magari kabisa, nitawapa laki moja laki moja, sawa? Kwa hiyo mtakuja kukosa laki moja la magari. Mungu asa la takbila la tabdila. Zinaeleweka aya hizi.
kabisa sana.
Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra.
Yattaqun.
Ahadi za Mungu hizo. Mungu amewafanyia bishara watapata mambo mazuri kabisa. La tabdila likalimatillah. Mungu habadilishi alichokisema kwetu, ahadi zake ni hizo hizo, tushindwe sisi wenyewe. Akamaliza aya hii akisema dhalika huwa alfawzul adhim.
Allah, Allahumma ij'alna minhum.
Dhalika alazim yu'azzimu.
Allah,
Dhalika huwa alfawzu alazim. Mungu na ukubwa wake wote anasema huko ndiko kufuzu kukubwa. Mwenyezi Mungu alikuwa anatosha kusema huko ndio kufuzu, hii kukubwa, na yeye ni mkubwa kiasi hicho. Anatujua sisi tunapenda kufuzu. Leo hii ya jamaa, kuna mambo tunayoona sisi hayo ndio mafaza, huko ndio tukipata hayo ndio tumefaulu, huko ndio tumefuzu, ndio kufanikiwa. Mungu anasema la, dhalika huwa alfawzu alazim. Hizi bishara za Allah subhanahu wa ta'ala hizi, hiyo ndio fauzu kubwa. Hapa anatufanyia tauria, kutugeuza kile tunachokiona kwetu sisi ndio kufaulu, kwamba sio sisi. Leo hii kila anayeamka asubuhi, even me, akili yangu ni kwa mtoto wangu. Tena unasema kabisa nilivyoishi mimi sitaki mwanangu aishi hivi. Maisha yangu yote nampa yeye. Sili, sivai mimi, namtafutia shule moja kubwa sana nzuri ili asome, afuzu, na akija na ufaulu wake mkubwa. Nimemsikia shekhe wangu mmoja anasema hata ile siku ambayo nampeleka nasari kwa siku ya kwanza ile, kabla ya kumpakia kwenye gari kupiga naye picha kwanza, napiga naye selfie, ili Mungu akitujalia akishapata hiyo majesteri yake, siku akirudi ambia umefaulu, hebu kumbuka siku ya kwanza nilikuwa nakupeleka, ndio hii hapa. Tunaona kule ndio Mungu asadhalika huwa alfawzul azim. Mpeleke unapompeleka, lakini mpitishe huku, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Arudi na majesteri yake na doktora yake na shahada yake kubwa ya uhandisi, lakini mpitishe aya hizi azijue. Wengi tumesomeshwa tunakuwa na elimu kubwa, lakini aya hizi hazisomwi nyumbani. Leo nichukue nafasi hii, kila siku nyumbani tukiamka asubuhi, siweki sunna mpya, lakini kwa ajili ya kukumbushana tu, japo uzisome ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah la tabdila likalimati llah dhalika huwal fawzul azim. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wal afwa minkum.
Adhan bado adhan kama baki swali
Wakati unaona
wakati unatosha. Tupokee swali moja tu, swali moja. Mwenye swali lake.
ala baada inshallah.
Katika tutafurahi kama swali litakuwa ndani ya mada inshallah. Kazi ne? Unaweza kabisa.
الله أكبر، الله أكبر،
Allah. Allah.
الله أكبر، الله أكبر.
Allah.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Muhammadur Rasulullah.
أشهد أن محمدا رسول الله.
La Muhammadur Rasulullah.
حي على الصلاة.
La hawla wala quwwata illa
حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح.
billah.
Hadha
Umeeleweka kidogo.
lakini nimesoma.
Inshallah khair. Asante.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Tunarudi tena baada ya adhana, lakini pia kama mnavyoona nimemleta ndugu yetu hapa Amr Al-Habsi, mwanaharakati mkubwa katika nchi yetu ya Oman, ambaye ndio alithibitisha kwamba kuna magrupu mengi ambayo yanaitwa Faidika na Mawaidha yametapakaa dunia nzima, lakini mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikampelekea kuwa katika hali tofauti, hali ya udhaifuni baada ya nguvu. Na kila mmoja anamjua ndugu yetu Amr Al-Habsi, anamtambua na anatambua juhudi zake kubwa kabisa ambazo ni endelevu toka hapa kuanzisha magrupu ya Faidika na Mawaidha na magrupu mengine ya dawa, na harakati zake bado zinaendelea, lakini katika hali hii kidogo imekuwa sio kama vile zilizokuwa vile awali. Tumemwomba leo Sheikh wetu Walid aombe dua kwa wagonjwa wa Uislamu, lakini pia amhusishe ndugu yetu Amr Al-Habsi kwa dua, lakini dua hiyo itakuwa baada ya hilo swali moja ambalo kama yupo atakaye kuuliza swali tupate swali moja tu ambalo itakuwa inshallah inaendana na mada. Naam. Yupo na swali.
Swali.
طبعا tunapozungumzia mada aliyozungumza Sheikh wetu leo Walid Al-Hadi, nakumbuka kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inahusiana na hizi sala ambazo tunazisali ndani ya msikiti. Athari za sala tunazozisali mara nyingi huonekana ndani ya msikiti. Wema wetu huenda tukafikia hadi katika hali ya uchamungu, lakini tukiizingatia aya ambayo inayozungumzia sala yenyewe, Allah mtukufu anasema inna salata, ukweli uhalisia wa sala kama itavyosaliwa kama alivyosali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inna salata, hakika ya sala, tanha anil fahshai wal munkar, inakataza machafu na maovu. Tukiulizana mimi na nyie, tutakuta kwamba maovu na machafu hayapatikani ndani ya msikiti, yanapatikana wapi? Nje ya msikiti. Iko ina maana athari za aya hii zilitakiwa zionekanwe zaidi wapi? Nje ya msikiti. Ile sala ile matunda yake uyachume wapi? Katika miamala yako nje ya msikiti. Kwa hivyo hutofanya machafu wala maovu wapi? Nje ya msikiti. Kama vile saum vile vile, kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum, ucha Mungu nauona katika Ramadhani, lakini ushindi na uchampion uwe na ucha Mungu endelevu, wa abud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, na ucha Mungu mpaka ikufike hali ya kifo. Naona kama swali la jana ikiwa na maana. Naam,
Assalamu alaikum.
wa alaykum salam.
Swali langu Sheikh, nigusie kuhusu maudhui ya uchamungu.
Ndio,
Tukitizama maisha yetu kuhusu uchamungu, tunaweza kwa jicho letu sisi binadamu tunamkuta kuna mtu yeye anapenda dini, na kama tunamhukumu kwa huyu ana uchamungu, nafsi yake inapenda dini, inapenda kufanya aliyoamrisha Allah na kujitenga aliyokataza.
ndio, ndio, khairati.
Na kuna wengine unaweza kukuta yeye anataka kuwa kama yule, lakini anashindwa kutokana na nafsi yake kama haikubali. Sasa je, pana siri fulani hapa, kwa nini yule yeye nafsi yake nyepesi kwenye uchamungu na kuna wengine yeye anakuwa mzito kwenye uchamungu?
Jazakallah khair.
Mtu ana tatizo kama hili, yeye anataka kumcha Mungu lakini nafsi haikubali. Kuna njia yoyote?
Naam.
Jazakumullah.
Nafikiri wote mmelisikia swali eh? Tafadhali Sheikh.
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nianzie hapo, aliwahi kurudi katika moja ya mapigano kwa ajili ya Uislamu, litakuna kalimatullahi hiya al-ulya. Na mapigano yale yalikuwa magumu, japokuwa mwisho nusra ilirudi kwa Waislamu. Alivyorudi Madina au Maka, lakini aliporudi baada ya maneno mengi sana, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambia sahabati, raja'na min aljihadi al-asghari ila aljihadi al-akbar. Kweli jamani, tumeshinda, tumetoka katika hayo mapigano, lakini ile jihadi ile ni ndogo sana. Sasa tunaelekea jihadi kubwa. Wakamuuliza masahaba, nini jihadi kubwa zaidi ya ile ya kutoka madamu na kukatika watu viungo vyao na wengine kufa na kupoteza mali zao? Akaambia ile toto ndogo sana. Jihadi hasa mujahadatun nafsi, kupambana mtu na nafsi yake. Nakwambia ukweli, kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafanyia wepesi hayo yote, lakini wengi wengi, na ndiyo asli, nafsi ni ngumu kuelekea katika jambo la kheri, ibada na nini. Tena wakati wote alipofikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusema a'da aduwika nafsuka alladhi baina jambaika, adui yako mkubwa atakayekupoteza wewe sio huyo unayemfikiria, bali nafsi yako unayotembea nayo wakati wote, iko kati ya pande zako mbili. Yani adui kubwa ni wewe mwenyewe. Tizama mfano aliosema Sheikh Rashid, atala Allahu baqaahu wa zadahu ilman wa nafa'ana Allahu biulumihi wa nafahatihi,
Amin wa iyyakum.
wa vitu viwili, kuswali na kufunga, ni vitu vigumu sana hivyo, lakini ufika pahala mtu kwake vikawa nini, ni wepesi. Yani yeye hapitwi na swala, hapitwi na saumu ya aina yoyote. Kwa kujitizama ni ya takwa au ya mazoea. Kuna watu tunaswali ni bia, ni desturi, ni utamaduni tu, mtindo, kwamba mtindo wetu sasa hivi ni kufanyaje? Kwa nini mnaswali? Watu wote wanaswali bwana, nisiswali mimi.
Wote wanafunga.
Watu wote wanafunga Ramadhani, naona haya mimi bwana, lazima na mimi nafunga bwana. Nataka ufunge ile nafsi ikusukume, sio kwa sababu ya watu wala hapana, wewe mwenyewe ujikute kwamba kipindi kile Allahu akbar, Allahu akbar, nafsi saa 7. Jamani kweli au unaona mimi? Lakini wacha, unapambana unakwenda. Kipite kitu kama hichi. Angalia Imam Al-Busiri anasema wa khalifi nafsa washaitan wa'sihima wa in huma mahadhaka nusha fattahimi. Anasema nafsi na shetani sio vitu vidogo, lakini kaanzia kuitanguliza nini nafsi. Anasema ikhalifu nafsi yako, na hata ikikwambia nenda kaswali, iulize, kweli mimi naenda kuswali kweli? Mara nyingi ukichunguza utaona kuna kitu kipo pale kati, nafsi na kuongopea kwamba nakwenda kuswali kwa sababu maduka yote yanafungwa, ngoja nikasubirie huko huko msikitini. Kwa hiyo jawabu lako ni kuhusiana na swali kwamba nini cha kufanya ni mujahadatu nafsi basi.
Walladhina jahadu fina
Walladhina jahadu fina
lanahdiyannahum subulana
lanahdiyannahum subulana. Yaani wakati wote wewe pambana nayo tu, kwa sababu nafsi ndivyo ilivyo. La ubari'u nafsi inna nafsa la amaru.
inna an-nafsa la'ammaratun bis-su'
Huyo sio mtu kama Walid al-Hadi, nabiyu min anbiya'illah.
la ilaha illa Allah.
Mkubwa kabisa sana, la ubarri'u nafsi, sitakashi nafsi yangu eti kwa sababu mimi ni mtume bwana, kwamba yeye nishakuwa mtume. Kwa nini? Inna nafsa la amara, kawaida ya nafsi la amara, ametumia sighatul mubalagha, inna nafsa la amaratu bisu, kwamba wakati wote nafsi imenasibishiwa kupeleka mtu katika mabaya. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kuhusiana na kheri na shari, juu ya jazia hapo kidogo, si mwisho wote ni pepo. Mwenyezi Mungu ajalie katika watu wa peponi.
Amin.
Na mwisho wote ni moto. Mwenyezi Mungu atukinge na adhabu kali ya nini?
Naudhu.
Alivyokifanya yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema pepo ameizungushia magumu,
Hufat
hufatil janna bil makarihi wa hufatun naru bishahawati.
المكاره بالشهوات.
Pepo ili uingie sharti ukutane na vigumu vigumu, vizito vizito, makarihi, vitu usivyovipenda, ndio kawaida hiyo. Kwa hiyo ili uingie pepo si uswali, ili uingie pepo utoe zaka. Yani kama huumii katika kutoa zaka, kama natoa lakini Mungu anataka sasa, Mungu ana, ndio ilivyo hivyo. Lakini moto umezungushiwa shahawati, vitu vya kukuvuta wakati wote tu. Kwa hiyo kila mtu ameumbwa hivyo, ni wachache ambao Mwenyezi Mungu amewafanyia yusri. Mwenyezi Mungu nasi atujalie katika inshallah khair.
Tuombe dua.
Haya, kabla ya dua ya ndugu yetu Amur, mimi namjua kipindi na juhudi zake. Hata mara ya mwanzo amekuja Oman, alinichukua akanipeleka huko Amrati huko.
Amrati.
Nimeona zile harakati zake, nashukuru nimeonana naye tena.
Alhamdulillah.
Mwenyezi Mungu akupe siha yako.
Amin.
Nichukue nafasi hii kidogo kumuhusia yeye na kujihusia mimi na sote tulikuwepo hapa. Unaweza kuona ajabu mazuri aliyofanya ndugu yetu, juhudi zake. Leo anaumwa, huwa tukajiuliza hivyo Sasa huyu, kuna mwaka mmoja pia niliwahi kuja mimi huku 2016
Ndio. Lakini akafichama.
nikajificha tukaonana na nikamwaga. Wakati naondoka kwetu lilitokea tatizo kubwa sana, kubwa, sifai kulisema hapa.
Subhanallah.
Watu wengi wakajiuliza, nyumba hii iliyokuwa ikisoma Qur'ani watu inaungua, maana iliungua nyumba. Nyumba ya Qur'ani inaungua. Kwa tukapata mambo hayo. Nasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ashaddu nasi balaa al-anbiya, watu wenye mitihani zaidi ni mitume.
Sallallahu
Thumma al-amthalu fal-amthalu, kisha wale wanaojifananisha na mitume, kisha wale wanaojifananisha na wale wanaojifananisha na mitume. Kwa nini? Tahqiq li mahabbatillah.
Allah Allah Allah.
Inna Allaha idha ahabba abdahu ibtalahu, Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake hamwachi hivi hivi, lazima kidogo ampige kibati.
Ibtalahu
Ndio mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pokea mitihani ya maradhi kwamba mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu.
wa ta'ala.
Aya ziko nyingi tunaweza kusoma sasa hivi mpaka kesho, lakini kukubwa ili apate kuthibitisha
Penzi yake.
mapenzi yake kwa Mwenyezi Mungu. Kikubwa tunatakiwa tusubiri tu, asabru na kukubali aliotupa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wa ta'ala.
Kashasema nitawatia katika mitihani, mitihani, subirini. Mkisubiri mtakuwepo hapo nilipo mimi. Inna Allaha ma'as sabirin, ma'iyatullah, ma'iyatu ile kuwa pamoja na Mwenyezi Mungu.
Allah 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 Allah.
Sijui wapi, anajua yeye mwenyewe. Like inna ma'iya rabbi sayahdini.
Inna ma'i rabbi.
Kwa hiyo usinyonge, usirudi nyuma, usiseme kizungu tena why me?
Huu ni uzungu sio Uislamu.
Mage ule ni uzungu. Why me? Hapana. Saidna Umar aliwahi kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati ule, abe ya Rasulullah, alasna ala alhaq? Yalitokea mambo magumu magumu mazito. Abe, kwani sisi hatuko katika haki bwana? Vipi? Angalia mtu kama Saidna Umar, nafasi yake, lakini alipitishwa katika njia gani?
Alasna ala alhaqi? Mtume akamwambia la, bal nahnu ala alhaq, sisi tupo katika haki. Subiri Umar, tutafika huko. Alitaja kwamba mtafika pahala mtaondoka hapa Madina mpaka Sanaa, katika sahara, katika kiza, hakuna atakayeogopa yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala.
الله أكبر.
Mahali ala risikum, tulieni. Kwa hiyo Sheikh Amr, ni mahaba ya Mwenyezi Mungu, lakini kama wajibu kuombeana, na sisi ulimi wetu sio kumuomba Mwenyezi Mungu.
لا إله إلا الله، لا إله إلا
Kwa sababu mimi kama nilivyosema nimekuja huku kutaka dua zenu. Tena nataka dua zenu kweli, la bil mujamala. Na nataka kwa sababu kawaida ya nafsi hizi inafika pahala ukajiona leo mimi niko Omani natoa mawaidha. Hiyo nafsi nataka kama alivyosema Sheikh, nataka iombewe Mungu. Mmoja katika wanachuoni wakubwa alisoma habari zake, alialikwa mhadhara kama hivi katika nchi ya ugenini. Alivyokaribia akaona umma kama nilivyoingia mimi, nilivyoona watu na hudhuri yenu niliogopa. Hao wote wanakaa wanasubiri mimi kusema. Nikaiambia Mwenyezi Mungu iadhibu nafsi yangu hapa hapa isilete kiburi. Kwa sababu kawaida mwanadamu sasa kuna nimeingia sasa, unaona msikiti ulivyojaa, chuma standard, wallahi mpaka huku.
الله. شوف standard.
Nataka dua zenu kwamba Mwenyezi Mungu asinipitishe katika hayo, asubuhi, mchana, jioni, ili mimi na nyinyi sote tuingie katika firdausi yake.
آمين.
Kwa labda cha kukifanya tusomeni wal asr liilafi Quraish na qul a'udhu birabbil falaq, kisha mimi nakutaka wewe ufanye dua.
الله أكبر. شيخ
Wallahi sisi tutatumia nia, innamal a'malu binniyati, wewe tunakutanguliza kwa ulimi wako.
استغفر الله استغفر الله استغفر الله.
Basi
شيخ أنت لها، أنت لها، أنت لها إن شاء الله تعالى.
walastu minhum bil aishi fihim walakin ma'dinu dhahabi ragam.
يقدمك أنت دعاء المسافر المستجاب.
Basi
قالها المصطفى صلى الله عليه وسلم.
tusomeni hizi sura tatu. Thalathun ma fihinna kaf wa ma fihinna kaf. Mmoja katika wanachuoni mkubwa anasema kuna sura tatu hazina kafu ndani, lakini yaliyomo ndani yake ni kafu, yanatosha kabisa.
كان
Wal asr na liilafi Quraish na qul a'udhu. Nimeupenda kukumbusha vitu kama hivi kwa sababu tumevitumia na ni mujarabu, tumeona.
الله أكبر. بسم الله.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi quraishin ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabba hadzal bait alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin.
إذا حسد. اللهم آمين.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma bihaqqil Qur'an ishfihi anta shafi shifaan la yughadiru saqaman wala alama. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Sallallahu alaihi wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi. Sheikh Amr, alhamdulillah. Khair Sheikh. Shukran. Asante. Jazakallah. Asante. Tuko pamoja.
خلاص.
Mimi sasa tushaswalisha. Tufanye pamoja.
يا جماعة
Aljamaa. Khalas.
نسبة ايش؟ iko nyuma yako.
هذا خلاص. دعواتكم الصالحة.